Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. Senior Dave, wewe ukitaka kurogwa yani itatumika a second. Mtu akitaka kukupoison itatumika a second. You very well know that huyu mtu ni gaidi na hata style yake ya kukuja inatuambia mambo mingi sana. Venye huyu mtu ameingia tu hapo inatuambia a lot. Kitu ya kwanza ni mtu mwenye amepigwa bunduki, ako na bunduki kwa mguu, ako na kidonda kwa mguu, amevaa tight. Na ile tight yenye amevaa, kama yule mtu angekuwa na ile bandage, at least ingekuwa ikionyeshana mahali amefungwa. Guys, watu wangu, tuambianeni tu ukweli. Huyo mtu akiwa amekaa hapo, kuna mahali mnaona kama pamefungwa? Huyo mtu amekuja kuchukua rada, amekuja kuchunguza Senior Dave. Lakini na yeye Senior Dave akiona kila mtu anafikirianga, labda venye watu wanasema sivyo, let me listen to the person. Tulisema hatutaki any explanation sababu tumejua. Mimi kwanza venye tu tulionyeshwa that alikuwa anapeleka wale magaidi kwa chemba, hapo ndipo nilikuja nikaona this is not an officer, na kama ni officer ni officer gaidi. Kitu ingine ni kwa nini amekuja na mask? Kuna corona. Corona haijawahi isha. Kwa nini amekuja na mask na hadi anateremsha kofia, hataki kujulikana? Na kwa nini ni mlevi? Sababu alikuwa anajua ile maswali yenye anakujia hapa akiwa sober hatawezana na hiyo kesi. Akajua sasa, acha nikunywe mbili za kuconfuse Senior Dave that akiniuliza hivi nikimtwist hivi atasema huyu ni mlevi naongea na yeye. Hata ile maringo yenye iko na huyu mtu it tells us a lot. Kitu ya kwanza huyu mtu anasema ameambiwa na Senior Dave that alichangiwa 1500 na funds afanyiwe shopping. Anauliza Senior Dave, unaweza kaa na hiyo pesa, si ungepea wenye unasaidianga? Sijui kama mnasikia hiyo kiburi. Si ungepea wenye unasaidianga? Hata si kusema thank you so much kwa mwenye alinifanyia hivyo, ungenirushia kwa simu ama ungeniwekea, unaelewa? Lakini yeye anasema si ungepea wenye unasaidianga. Kiburi ya hali ya juu. Kitu ingine anaulizwa na Senior Dave, kwa nini ulihama pale? Anasema hata hakulala pale. After all tulikununulia kitanda very much expensive, mimi nilale hapo. Yani kiburi yake iko high sana. Lakini hayo yote hatuna shida nayo, acha tu aringe, sababu siku ya nyani ikifika miti yote itateleza. Lakini mbona unakuja kuletea Senior Dave drink na ile drink umekuja umebeba tu yako na yake? Alikuwa amekuitisha? Hakuwa amekuitisha. Okay, unaweza kuwa hauna bad intention, but for now Senior Dave hufai kuletewa kitu chochote cha kukula na mtu mwingine. By the way, this is the time Senior Dave unafaa tu kukua unakula kwa bibi yako. This is the time yenye unafaa tu kukua unakula chakula peke yake yenye imepikwa na Anita. Saa hii haufai kukua unakula hata chakula kwa hoteli, sababu hawa magaidi haujui wanaweza tumia nani, kama waliweza kutumia Chiriku. Kitu ingine ujue, hawa watu wanajua unaondanga chakula hoteli gani. So hawa ni watu wenye wanaweza enda pale kwa ile hoteli walipe mtu na wamwambie after akiitisha chakula mwekeeni kitu fulani. Siku hizi Senior Dave, you are so much wanted by the criminals. So you need to be very much careful sababu sahii hatujui aka kadrink kenye kamekuja na nia gani. Auoni kama huyu mtu anaweza kuwa ametumwa na wale, sababu tuliambiwa huyu mtu na wale magaidi wako pamoja, ni watu wako kimoja. So Senior Dave, ni lazima ukuwe makini sana na chenye unafanya. Senior Dave, this is not the time of you smiling to everybody. Even though it is a fake smile, we don't know. Lakini hii si ile wakati wa kukati kila mtu akikuja we unamchekesha, we uko free na yeye akileta kitu we uko pale unaenjoy. This is not the time to enjoy. Utaenjoy poisonous. Utaenjoy na utagaragara hapo.
Ukiumia gaidi itakuwa inacheka. How do you know that huyu mtu hawezi tumwa kukufanya uchunguzi? Ati simu iliibiwa na 20,000. Guys, ni nani haoni this is the same phone? Ni nani hana macho? Mwenye macho ambi yangu itazama. Lakini hapa target ni Senior Dave. Senior Dave, you are the target. Senior Dave and Freddy, nyinyi ndio target. Na mjue hawa watu wanaweza tumika kuwafanya kitu mbaya. Tunaona ile maringo wako nayo, tunaona ile Yeye ni mtu wa high class, angeweza kulala kwa kanyumba ka bed sita. Saa hii amepata 2 million ndio akaweza kujua that angeweza kulala kwa kale kanyumba, angeweza kulalia ile kitanda. Na unasikia venye anakwambia nilale pale unitumanie nikujiwe. Alikuwa anatumaniwa apelekwa aendewe kwa nini? Kitu ingine Senior Dave, huyu mtu amekublacklist. Huyu mtu amekublacklist sababu anakwambia ukipiga simu yangu usikie iko busy. Usikie iko busy, ujue that ni setting ya simu yangu, ni venye hakuna network, labda ndanganye fala. Senior Dave, you are blacklisted, usimsumbue. Sasa wakati ameangalia kaona tu calls zako venye zinaingia, kaona acha ni sababu naona venye kunaendelea kwa mtandao, acha nijipeleke pale nijikanyangishe pale nisikie venye ile fala itasema. Na hata labda akikuja kwa Senior Dave ameongea na wale magaidi akawambia nataka kwenda kwa ile fala nikasikie venye itasema, sababu naona chenye kinaendelea kwa mtandao. Senior Dave, be wise. Senior Dave, funguka macho, kisikurambe. Funguka macho mtoto wetu. Funguka macho. Hapa si mahali pa kucheka. Hapa ni mtego umetegewa, mtego kali sana. So ni lazima ufunguke macho na ujue ni nini kinaendelea. And what I thank God about you ni ati sahii ukisikia kitu chochote, hata kama ulikuwa kwa choo unaanza maombi. Hiyo tu ndio ile kitu inanifurahisha. Na itabidi uombe. Sahii Trukei anaomba mpaka moto inashuka. So hata wewe itabidi uombe. Si mchezo iko hapa. So Senior Dave, be very much careful. Kuwa makini sana. Watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the comment section. Bye.